Kwa mfano mimi naitwa Kuku, kulingana na shughuli zangu ninazozifanya, alikuwa mfanyabiashara wa kuku.
Kuku jogoo.
Kuku jogoo hamkosi mwanamke na hafi kwa utitili. Hilo kokoliko sasa linakuja kulingana labda na wewe mwenyewe tunavyoishi kimasiala masiala yetu.
Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo
Poa dadangu, kwema.
fresh. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Idi Said Kika ama maarufu Kigi Makasi. Kwa jina lingine.
Okay, sawa. Hivi unaichukuliaje hii kauli ambayo watu ambao kila mtu anaweza kujiita mimi Mayele, mwingine anaweza kujiita Kanumba, mwingine Diamond, mwingine nani? Hivi inajenga taswira gani labda?
Kwa mwingine aweza akajiita Mayele au akajiita Mimi Onyango kutokana na ubora wake wa uchezaji au kutokana na timu inavyofanya vizuri. Kwa mimi binafsi mimi naikubali timu nzima ya Yanga. Kutokana nafanya kazi vizuri, wanajituma katika michuano mbalimbali.
Kumbe kwa hiyo mtu akijiita hilo jina kumbe anakuwa yule mtu kamuelewa vile kinoma noma.
Ndio ndo maana yake.
Na wewe kama vile umesema unaipenda timu ya Yanga, kwa hiyo na wewe umemkubali nani, labda unajiita nani?
Kwa mimi binafsi tuseme naweza kuna mchezaji mmoja wa zamani nilikuwa namkubali mpaka leo hii. Siwezi kumsahau, anaitwa Kigi Makasi.
Kwa hiyo wewe ndo jina lako.
Ndo jina langu la kipindi na utandaza kabumbu. Nilikuwa najiita jina la Kigi Makasi.
Poa bwana, fresh.
Haina noma dadangu. Karibu.
Poa.
Sawa.
Sasa hivi poa, fresh.
Safi, mambo fresh, mambo anasemaje?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Omari Juma almaarufu Kuku.
Okay. Hivi unadhani ni kwa nini watu wengi wanapenda kujiita majina sio ya kwao? Utasikia mwingine anajiita Samata, mwingine Msuva, mwingine Mayele, mwingine Mwakinyo. Hivi unadhani ni tatizo ni nini labda?
Bwana, hilo linatokana labda na wewe mwenyewe kupenda kulingana na kazi unaoifanya, labda kwa sababu huenda mchezaji wa mpira au sio bwana, unaweza ukapewa jina hata na mashabiki. Kwa mfano mimi naitwa Kuku, kulingana na shughuli zangu ninazozifanya, alikuwa mfanyabiashara wa kuku, ni kwamba jina lile likatawala katika sehemu yangu ya biashara, kwamba kile mtu akija haulizi tena Omari Juma, anauliza bwana Kuku nitampata wapi hapo?
Kwa hiyo na kuika anavyoweka kuku na wewe fresh.
Fresh kama kawa, kwa sababu ni ya na kutolea mfano wa kusema kwamba kwa sababu ile ni jina nimelikubali kulingana na mazingira yangu ya kazi na watu wangu wa karibu ndio wakija wanaliita, sina budi kulikubali, ndio changamoto za kazi.
Unaweza ukanitolea mfano? Kwa hiyo hapo kusema kuku ukilia ile
Ya jamani, kuku hapa faster tu bwana, kuku faster nimetokea.
unaitikiaje nikikuita kwa mfano kuku?
Nataka kuitikia oya, unasemaje mwenetu?
Uitikii kuku?
Hilo kokoliko sasa linakuja kulingana labda na wewe mwenyewe tunavyoishi kimasiala masiala yetu. Weza ukaja ukaniita oya kokoliko, nikakwambia yeye vipi mwanangu, poa, shwari shwari.
Poa, basi mimi nataka nikuite kuku nisikie unavyoitika Kinyamwezi. Kuku.
Tena hapo sasa nikukatishe kidogo hapo, uite kuku jogoo ndio maarufu.
Poa. Kuku jogoo.
Kuku jogoo hamkosi mwanamke na hafi kwa utitili. Ndio maana jina hilo.
Okay, poa, fresh.
Basi sister fresh, tutaonana mdogo wangu, usiwaze.
Poa, haina noma.
Poa mshikaji wangu, karibu sana kwangu.
Baridi. Poa. Mambo.
Mimi naitwa poa fresh.
Fresh. Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina langu naitwa Alois.
Poa. Hivi unadhani ni kwa nini watu wengi wanapenda kujiita majina ambayo sio ya kwao? Mwingine utasikia anaitwa Samata, mwingine Mwakinyo, mwingine Msuva, mwingine yani majina tofauti tofauti. Hivi unadhani ni tatizo ni nini labda?
Tatizo inatokana na mazingira. Inawezekana kama ni mvuvi au muwindaji au mcheza mpira au mwana kung fu Ukakuta anaitwa jina fulani, anajiita jina fulani kulingana na jinsi mwelekeo alivyo.
Wewe labda unajiita nani labda kwenye mishemishe zako?
Mimi kwa jina hapa mtaani hapa unaponiona mimi naitwa Sura ya Kazi.
Sura ya kazi.
Kwa sababu mimi mpambanaji, naona kama mimi mpambanaji.
Na nikikuangalia fresh ndio hapa tuko na biashara biashara nini vindimu ndimu nini.
Ndio. Ndio maana yake.
Kwa hiyo labda kwenye majina ya wachezaji nini haupo, hauna jina?
Kuna majina unaweza kukuta ni mchezaji, unakuta anajiita jina linaloitwa mchezaji wa Ufaransa au Brazil, kulingana na jinsi mwelekeo alivyo, kulingana na jinsi anavyokuwa na mwelekeo naye. Ndio maana yake.
Okay, poa, asante sana, tunashukuru, tuko pamoja.
Okay. Nashukuru kwa sababu katika mazingira kwa mnatutembelea na tukawa mnatuhoji ili watu wajue kwamba majina.
Mambo fresh, mzima.
Poa. Kama kawa. Mzima sijui.
Hivi kwa nini watu wengi wanapenda kujiita majina ambao nini sio ya kwao? Mwingine utamsikia mtu anajiita Twa Kiduku, mwingine utamsikia anaitwa Mwakinyo, mwingine utamsikia anaitwa huyu nani Fei Toto, mwingine kila mtu anajiita jina tofauti tofauti. Hivi unadhani ni sababu nini?
Kwa sababu ya mtu mwenyewe ambaye yani anatumia jina hilo kwa sababu ya brand yake jinsi alivyo. Labda utapomzungumzia Fiston Mayele, mtu atatumia brand hiyo kwa Fiston Mayele kutokana na ufungaji wake wa magoli, labda jinsi yeye mwenyewe alivyo yani na performance yake labda uwanjani na mengine kama hayo, jinsi ya ushangiliaji, yani brand kama hiyo.
Kumbe watu wanapenda kujiita majina ya watu kwa ajili ya kumuona mtu anafanya vizuri.
Anafanya vizuri yani, kiufupi ndio hivyo.
Na labda kwa upande wako wewe unajiita nani?
Nani mimi? Mimi najiita Diego Armando Jota. Jota ni mchezaji ambaye natokea sana kumpenda kutokana na uasilia wake akiwa uwanjani pale Uingereza na ni Liverpool, performance yake anapofanya uwanjani, anapokuwa uwanjani na mengine kama ufungaji, yani natokea kumkubali kwa sababu ya hivyo.
Poa, fresh, haina noma.
Poa poa.
Poa.